Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kwa maadhimisho haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana,
Raha siku zote kwa ajili ya kutiwa nguvu mpya roho zao, kwa vile sasa wanafurahi kwa kurudishiwa ile heshima ya kuwa wana wa Mungu. Waitazamie ile siku ya kufufuka kwao, wakitumaini kupewa pongezi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
La kitabu cha Vitendo vya Mitume. Petro aliwaambia watu wote, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mmemsaliti na kumkana mbele ya Pilato. E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitikapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kusikia sala yangu.
Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wafuasi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani Na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika ya kuwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kwa hayo kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini, kwa furaha kuu, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote aliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya. Wapendwa katika Kristo, leo tunatafakarishwa katika somo la kwanza la tuonyesha kwamba Wayahudi kwa njia ya kutubu wanaweza kuokoka ingawa walimuua Yesu mkombozi wetu. Kwa njia ya kutubu, kwa njia ya kutubu Wayahudi wanaweza kuokoka. Kwa njia ya kutubu mimi na wewe tunaweza kuokoka. Turudie. Mimi na wewe tunaweza kuokoka kwa njia ya kutubu. Unatubu dhambi zako? Ulitubu dhambi zako wakati wa maandalizi ya Pasaka hii? Wachache mno. Kuja hapa kwa wachache. Tumsifu Yesu Kristo. Wachache walitubu, sio wote, sio wengi. Wachache walitubu, wengine hawakutubu. Mmoja wapo ni wewe naye kuona umekaa pale. Ukutubu wewe, ukutubu. Ukipokea Ekaristi unakula hukumu yako mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe tunapaswa kutubu. Anayetubu anaweza kuokoka. Ingawa Wayahudi walimuua Yesu mkombozi wetu, lakini wale waliotubu walipata msamaha wa dhambi. Yeye alikufa kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu, na sasa yu mkuu wa uzima. Yesu amesimama kama mkuu wa uzima. Kwa kifo na ufufuko wake, Yesu ametufungulia mlango wa wapi? Mlango wa wapi? Mlango wa wapi? Ametufungulia mlango wa mbinguni kwa ufufuko, kwa kifo na ufufuko wake. Yesu mwenyewe ametufungulia mlango wa mbinguni. Ila mbinguni anaingia anayetaka. Anayetaka ni yupi? Anayeishi mafundisho ya Kristo Yesu. Kwanza anakuwa mtu wa sala, anasalisali. Nyinyi mnasalisali nyinyi. Nyinyi wanakuwa mnasalisali, nyinyi wanakuwa mnasalisali. Wanakuwa kusali ni shida kweli. Kusali nyumbani unasali asubuhi ukiamka, jioni kabla ya kwenda kulala, wakati wa chakula je? Hapo ndio shughuli. Anapiga tu hivi. Hasemi sala yote, anapiga tu hivi.
Hasemi chochote, au anaanza kukamata msosi mara moja. Wakati kabla na baada ya kazi tunasali kabla na baada ya kazi. Hapo ni wachache kweli, ni wachache mno. Kwani sala kabla ya kazi ni sala gani? Sala kabla ya kazi ni sala gani? Ni sala gani? Hebu sema tusikie. Sasa kama wanajua wachache, kanisa zima wajui. Wanasali kweli? Hey, ni shughuli ipo. Shughuli ipo. Shughuli ipo. Tusali wakati wa kulala, wakati wa kuamka, kabla na baada ya chakula, kabla na baada ya kazi. Tumsifu Yesu Kristo.
Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu.
E Bwana Yesu, uliwaonyesha wafuasi wako kwamba umeingia katika utukufu kwa kupitia njia ya mateso. Uimarishe imani yetu tuelewe kwamba njia ya kuendea utukufu mbinguni ni ya mateso ya hapa duniani. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Ya mitume baada ya ufufuko wake ili kuwafanya jumuiya ya waamini wake. Utujalie furaha ya kupewa nafasi hii mpya ya kumfuata yeye anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele. Karibuni kwa matoleo.
E Bwana, tunakuomba upokee dhabihu za kanisa lako linalofanya shangwe, na kama ulivyolifanya lifurahi sana sasa, ulijalie pia furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye hachoki kujitoa sadaka kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele yako. Yeye ndiye sadaka isiyokufa, ndiye kafara iliyo hai siku zote.
Kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo kutukuza wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia kusimama mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Mlola na waklero wote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ameshinda mauti, hakika ni mzima milele.
Bwana, tunakuomba utuangalie kwa wema sisi taifa lako, utujalie tufufuke na miili mitukufu, sisi ambao umependa kutufanya wapya kwa mafumbo haya ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baraka Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Muwe na siku njema.
Inapendeza, haipendezi. Mlezi mwenyeji, nikuomba upokee mlezi mgeni. Umemtenga, njoo umpokee mgeni mwenzio. Mwalimu, naomba sijasikia vigelegele. Kwa nyuma niwaone walezi mkiwa hapa, walezi.